Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele, habadilishwi na sala zetu, habadilishwi na imani zetu zinazosuasua. Tangu amini hivyo hujapata chochote, lakini unasali, unasali na unasalishwa na unasaliwa, lakini jibu halipo. Kwa nini? Ukubali una makosa, ukikataa yatosha sana. Wazungu wanasema up to you, lakini ukipokea wakati huo, ndipo Mungu kwa saa ya mwisho huu atakupokea. Amini, kuamini ni lazima. Kwa imani utapokea. Ukiamua sasa, miguu yako isiyotembea itatembea leo. Bila hivyo utarudi hivyo hivyo kilema, na huku unaabudu kanisa, na huku umebatizwa Mkristo. Mkristo gani asiyesikilizwa na Kristo? Nani anayeabudu mbele ya Mungu na Mungu asimsikilize? Matatizo yako pale pale, tangu umesali, tangu umeombewa, hakuna badiliko. Nani mwenye makosa? Ni Mungu? Hasikii? Ufahamu hujapatia, bado pana kasoro uliyo nayo ipo. Bila hiyo kuipata si rahisi utambue, mpaka ujitambue wewe uko wapi, msimamo wako ni nini. Ukisema well, I will just stay here until I die, up to you. Ukisema nikae hapa hapa tu, mimi ni hapa hapa mpaka hata dunia iwe ya buluu, mimi ni hapa hapa. Kaa, mlango uko wazi, lakini walio wachache wachota baraka. Haleluya! Ni habari njema iletayo amani. Bwana Mungu asimamaye nami hapa, huyu akufanyie wema na rehema. Ninajua leo wapo hapo wanafunguka, wanapewa ufunguo, wanapewa. Wakati na maombi usiku, nilitazama saa, baada ya hapo ilikuwa saa 8. Nikaona ka usingizi kanakuja hapo. Usingizi wa mtu anayeomba ni mzuri sana. Ukifika poa nao vizuri, utastukia Bwana anatokea hapo hapo. Nikamwona mtu anatokea eneo hili. Nilikuwa nimepiga magoti nimetazama hivi, akatokea sehemu hii kwa mbali, anakuja na mikono kainua. Nikatazama sura, ni Kristo. Nilianza kutetemeka hapa, ulimi wangu ulianza kucheza wenyewe bila kutakia kucheza. Niliona tuna, halafu nikaona moyo pressure hapo hapo, ta, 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 huyu mtu anakuja tu. Nikaitazama sura tena, ni Yesu. Alipofika sehemu ya karibu akakusanya mikono akapotea. Nikafahamu leo uwanja wa Leli yuko mmoja mwenye mateso ambaye miaka yote ameomba arehemiwe, hana njia, ametaka kufa na hafi. Tulikuwa nchi moja na mama. Tulipofika nchi hiyo, tuliambiwa kuna mtu mmoja tunakuletea wa ajabu sana. Nchi moja, sio hapa Tanzania wala sio Afrika, bali huko. Akaletwa. Ni mwanamke. Unajua wanawake ndio majority, wana tabu mno, wana mateso mno.
Kufa kwa vita, wanawake ndio wanauawa. Mwanaume anatimua mbio, anamwacha mama na watoto, anakuja kuangamizwa. Mama kuacha watoto si rahisi. Ndio maana Mungu akawapenda sana wamama. Sasa mama yule akaletwa, ni mama mnene tu, akasema ni bora nife, nimejaribu nijiue mara nne. Akasema umejaribu jiue kwa nini? Sina faida ya kuishi, nimetibiwa haipo kusema ninapona, sijapata hata sehemu moja, wala sikusoma, nilishindwa kusoma kwa ajili ya kuugua. Nimekomea shule ya msingi tu, nayo sikuimaliza mpaka mwisho, nimekuwa mama mzima. Maumivu, kufa sifi, nina kansa, kuniua hainiui, nimekunywa sumu iliyo kali sana. Wanapima kwa kipimo kidonge kimoja, alafu unafunga mdomo, wanatazama kama ni dakika moja umefungwa, dakika moja ikiisha na kuachia tayari. Anapokuachia baada ya dakika ulisha kufa. Mimi nilikunywa nikakaa wiki nzima, nikajikasirikia, nikamtukana Mungu, nikamtukana Mungu, nikamchamba, nikasema sitakuamini milele, kufa wewe Mungu ufe. Nikachukua chupa kubwa hizi nyeusi na nyekundu, nikausigina ule unga ulijaa kwenye kibakuli, nikasema siachii hata unga mmoja. Nikalia. Baada ya kulia, baada ya kuomboleza, nikasema niende jehanamu, yatosha, bora niende jehanamu kuliko kuishi. Akayaweka yale machupa, ameyakoroga bado hayajachuja chini, akayaingiza mdomoni yote. Kilio kilichotokea, akapelekwa hospitali, maana ndani kama pana nyembe zinakata kila kitu. Hospitali wakamsaidia kumhalisha, kumoperate ili apate wasafishe vizuri, waone pamedhurika wapi. Hakufa. Akaamua achukue kisu akakinoa. Baada ya kutoka hospitali, kapita kama miezi miwili, kisu kile baada ya kuomba kakifunga kitambaa chini, kakiweka kwenye sehemu ya juu kuelekea kwenye kitovu, akakibamiza kikaingia chote. Baadaye akakishusha kwa nguvu, kikakata kitovu mpaka chini, tumbo nje. Alikuwa hapo amekoroma usiku huo wote mpaka asubuhi, watu wanamkuta amekoroma. Pelekwa hospitali akashonwa, hakufa. Mara ya nne anasema heri leo iwe mwisho. Akaliona gari linakuja, ilikuwa Sweden, Stockholm. Akasema hili ni haki yangu, linipitie. Alipoona liko karibu hapa na spidi, akajitupa ingili chini, gari likapiga breki mpaka likainama. Akachukia, akamtukana yule dereva, ona wewe hujapata shida, huwezi kupata shida, unavaa huku unatembea, umependeza, wapo wenye dhiki. Hata hivyo hujampata Mungu. Ikiwa hutampata Mungu, yeye hatakupata wewe. Ikiwa hutajua wapi nijisalimishe niwe salama, salama huipati. Hata ungeliombewa Ombi litakukuta hustahili kulichukua, litanirudia hapa, utarudi hivyo hivyo, maana Mungu ni Mungu, Mungu mkuu. He never change. Wewe una change, unabadilika, unabadilika, hasira mara furaha, wivu mara amani, kwenda kanisani mara kunyenga nyenga kidogo pesa, ubahili kanisani, unapenda upate utajiri na utajiri umeshindwa kuupata. Sema juzi hapa, moyo wa asiyefaa, asiye na Yesu Kristo, mpagani ama Mkristo, maana Wakristo mbinguni hawaendi. Mungu hapokei Mkristo juu. Kule juu wanapokelewa watakatifu tu waliotubu dhambi zao. Halo, halo, sikiliza niseme, kule watapokelewa watu wenye sura ya ukombozi, wenye sura ya ukombozi wataingia. Kama pana yeyote anakuambia ukibatizwa na kuwa mshirika, ukila sakramenti unaingia, just he's lying you, mwongo, utajuta siku hiyo. Injili haibadilishi na mtu na sala zetu. Injili ni Mungu, Injili ni Kristo, na Mungu amepita dunia. Anga halina mwisho, halina tungeenda miaka 10,000 katika ndege linalokwenda spidi, hupati mwisho wa anga, utazunguka humo. Kasayari ketu kadogo kama kadonge ka mchanga kidogo ka udongo, ndio ka dunia. Jua ni kubwa mara ngapi sijui ya dunia, lakini Bwana anakihesabu kama kachembe chembe kakokoto. Jua, Mungu ukuu wake uko wapi? Mkuu ni Mungu, Mungu mkuu amejaa vyote, tajiri wa uzima, tajiri wa lulu za kiroho, tajiri wa roho za watu. Mimi na wewe utajiri wetu mpaka iwe pesa. Yeye ni tajiri wa roho. Pesa na roho, nani aliye na thamani? Yeye ni tajiri wa kila unachokipokea na unachokitumia, na ni tajiri wa roho yako vile vile. Ni Mungu mkuu, amejaa vyote, limited, amefurika uzima. Akasema siku hiyo, nitashuka niwaokoe watu wangu na mkono wa adui yao Misri. Ninashuka nikuokoe leo na mkono wa ulemavu kwa ndugu yako. Wewe unakula na kunywa, katika jamaa yako pana mlemavu yuko, na unafurahia tu kumwona, na unasema alizaliwa hivyo hivyo basi. Huna hata huzuni ya kumfanya we mzima, huna maono haya. Unaachana na mtu aitwaye Mungu kupitia Yesu. Yesu ndiye maana alimwambia, na alisema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Never change. The same yesterday, today and forever. Ni Mungu huyo Kristo mtakatifu usiyemjua. Unaabudu kitu usichokijua, Ungelimjua Yesu ni mtakatifu, usingekunywa pombe.